إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر المسلمين، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. All praise is due to Allah subhanahu wa ta'ala, and we send blessings and salutation upon His Messenger, Muhammad ibn Abdullah, salawatu Rabbi wa salamuhu alayhi. My beloved brothers and sisters, I had promised the administration of this mosque that I'm going to give this Friday sermon in English. But because of the importance of this topic, and I've never tackled on this topic before, and I want the mothers at home to understand, I will give this sermon in Swahili, and I will try to summarize it at the end of the khutbah. Ma'ashara al-Muslimin, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wake Muhammad ibn Abdullah salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, tumcheni Allah subhanahu wa ta'ala, tujipambe na sifa ya taqwa kwa kufuata maamrisho ya Allah na kwa kuepukana na makatazo yake na kwa kumshukuru kwa neema zake. Anayekuwa na taqwa na anayekuwa ni mwenye kumtii Mwenyezi Mungu na mtume wake, wallahi atafanikiwa duniani na akhira. Waman yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan adhima. Maashara almuslimin, khutba yetu ya leo ni kuhusiana na watoto wetu na namna tunavyotakikana tuwafundishe waswali. Maudhui hii ni muhimu kwa sababu watoto hawa ni jukumu letu kuwalea na ni amana kutoka Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi sote tunapokuwa na familia, wewe si masul wa nafsi yako peke yako. Wewe ni masul wa nafsi yako na mke wako na watoto wako. Siku ya Kiyama Allah hatakuuliza juu yako peke yako, atakuuliza juu ya watoto wako, atakuuliza juu ya wake zako na wote ambao wako chini yako. Kwa ushahidi wa hadithi iliyopokewa katika Sahihi al-Bukhari na Sahihi Muslim, asema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kullukum mas'ul wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi warrajulu ra'in fi ahlihi wa mas'ulun an ra'iyatihi. Nyote mtaulizwa mkisimama mbele ya Allah. Kila aliyepewa majukumu akabeba masulia ataulizwa juu ya majukumu aliyobeba. Warajul, na mwanamme, ra'in fi ahli, yeye ndo mchungaji wa familia yake, wa mas'ulun an ra'iyati, na ataulizwa juu ya familia yake. Ndio maana ni lazima tuangalie hali ya familia zetu.
Kando na kuangalia imani yao, hakuna njia kubwa ya kuchunga majukumu ya familia yako kama wawe ni wenye kusimamisha swala. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupa jukumu wewe mzazi. Jukumu aliyekupa ni kwamba uokoe familia yako kutokana na moto wa Jahannam. Allah anasema katika kitabu chake, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, enyi mlioamini, enyi mlioshika njia ya imani, okoeni nafsi zenu kutokana na adhabu ya Allah na okoeni nafsi za familia zenu. Maashara almuslimin, na katika njia ya kuokoa familia yako kutokana na moto wa Jahannam ni kuamrisha washikamane na swala. Allah mwambia mtume wake kama ilivyokuja katika Qur'ani suratu Taha, wa'mur ahlaka bis-salati wastabir 'alayha. Allah asema, ewe Muhammad, waamrishe familia yako wasimamishe swala, wastabir 'alayha, uwe na subra ya hali ya juu katika kuwakumbusha mara tano ukifika nyumbani, jamaa mmeswali, waliomo ndani ya nyumba mmeswali. Usitoke Ijumaa ukaenda ukala biriani na nyumbani labda mke yuko mashghulu katika kupika, na ukala ukapumzika, na mke sasa yosha vyombo na hajaswali. Wastabir alaiha. Bali nyumba inapokuwa ni yenye kusimamisha swala, baba yosimamisha swala, familia inasimamisha swala, Allah hufanya wepesi mambo yao, bali hata riziki huwa sahali. Allah asema, wa'mur ahlaka bis-salati wastabir alaiha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquk, hatukuulizi riziki, bali sisi ndio tutakao waruzuku. Na watoto na familia wanapoanza kuamrishwa kuswalisha, si mtoto akifika miaka 20 akienda university ndio unamwambia anza kuswali. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alikuwa akitoa mwongozo, usianze kumwambia mtoto wako aanze kuswali kama amebaligha amefika miaka 15. La, akiwa na miaka 7. 7 years akifika, mtoto lazima swali 5 times a day, kuanzia fajr mpaka isha. Asema mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam kama ilivyopokewa katika hadithi Musnad Imam Ahmad wa Abu Daud fi sunani, qala sallallahu alayhi wasallam, muru abnaakum as-sala wa hum abna'u 7 sinin, waamrisheni watoto wenu washikamane na swala wakiwa wamefika miaka 7. Wadribuhum alaiha wa hum abna'u 10 sinin, na wakifika miaka 10, kwa muda miaka 3, kuanzia fajr, dhuhur, asr, maghrib, isha, wamwambia mtoto swali swali swali, na waamrisha na wamhimiza. Akifika miaka 10, kwa miaka 3 mfululizo umeshikamana naye, ikiwa hapo hataki kuswali, mtie adabu kidogo. Wadribuhum, ar-Rasul atoa mwongozo sallallahu alayhi wasallam, na hakuna aliyekuwa na rahma kama yeye, lakini asema afadhali umtie wewe adabu kuliko kutiwa na adabu kaburini na malaika. Maashara almuslimin, wadribuhum alaiha wa hum abna'u 10, wakifika miaka 10 watieni adabu. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alipokuwa Madina, hakubahatika kupata watoto akiwa Madina. Watoto wake wote alizaliwa akiwa Makka na Umm al-Mu'minin Khadija, akiwa Zainab, Ruqayya, Umm Kulthum, Fatima, Abdullah, kadhalika Qasim na pia Ibrahim. Ibrahim ndo aliyezaliwa Madina peke yake, na Ibrahim aliaga dunia akiwa mdogo, lakini wote walizaliwa Makka. By the time Mtume sallallahu alaihi wasallam akija Madina hana watoto wadogo, lakini wake zake walikuwa wakileta watoto wa familia yao. Mmoja katika wake zake alikuwa ni Maimuna Umm al-Mu'minin. Na Umm al-Mu'minin Maimuna dada yake alikuwa ameolewa na ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam Al-Abbas ibn Abdul Muttalib. Abbas ambaye ni ammi ya Mtume na Rasul sallallahu alaihi wasallam wameoa dada wawili. Sasa Abbas alikuwa na kijana yake anajulikana kama Abdullah ibn Abbas. Sasa alikuwa akija kulala usiku, Mtume sallallahu alaihi wasallam akija usiku wa Maimuna, Abbas alikuwa akienda kuswali, akienda kulala katika hiyo nyumba. Siku moja Rasul sallallahu alaihi wasallam asema aliingia nyumbani Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipoingia nyumbani akaniona, na mimi nahusiana na mke wake na nahusiana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamuuliza mke wake Maimuna, asema Ibn Abbas, bitu inda khalati Maimuna fajaa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ba'da ma amsa faqala asalla alghulam qalu na'am. Alipoingia nyumbani jioni, auliza, huu mtoto leo ameswali? Akamwambia naam, ameswali. Wangapi ambao tunaopata wageni ndani ya nyumba, tuuliza wageni wamepewa chakula, lakini hatuulizi je, hawa wageni wameswali? Maashara almuslimin, mgeni akija kwako kama haswali, ujue kwamba ni shari na mtihani imekuja nyumbani. Lakini anaingia ndani ya nyumba yako lazima asimamishe swala. Maashara almuslimin, masahaba ridwanullahi alaihim walikuwa wakiulizia juu ya watoto wao pindi wanapowakosa ndani ya msikiti. Asema Ibn Umar radhiyallahu anhu, yu'allamu as-sabiyu as-salah idha arafa yaminihi an shimali, mtoto hufundisha swala, kijana humfundisha swala akijua tofauti ya kulia na kushoto, akijua kivaa viatu, ajua kiatu hii ni cha mkono cha mguu wa kulia na kiatu hii cha mkono wa kushoto. The moment mtoto ashakuwa na akili hiyo, afundishwa kuswali. Maashara almuslimin, asema Ibn Umar katika wasia, asema Mujahid ambaye ni mwanafunzi wa masahaba, sami'tu rajulan min ashabi nabii sallallahu alayhi wasallam, katika wale ambao walioshuhudia Badr, asema nilimwona mmoja akiuliza mwanao, qala adrakta salata ma'ana, akifika nyumbani amuuliza mtoto wake, wewe umeswali msikitini na sisi? Akiuliza swali lingine, adrakta takbirata alula, umewahi swala kuanzia mwanzo ama umekuja mwisho mwisho? Hivi ndio masahaba walivyokuwa ridwanullahi alayhim. Tusio ni wenye kuwadekeza watoto wetu, tukiona kwamba asubuhi kuna baridi asitawale na mtoto amefika miaka 7, wasema wacha alale. Ama ikifika alasiri ama dhuhuri kuna jua, mtoto asiteseke, asiende msikitini, na mtoto amefika miaka 8. Maashara almuslimin, moto wa jahannam ni kali zaidi. Allah asema qul naru jahannama ashaddu harra, waambie kwamba moto wa jahannama ni kali zaidi. Na huu mtoto unapomfundisha kuswali, faida ni kwako wewe, ndo mwenye kufaidi kabla mtoto hajapata kufaidika. Kando na maswali utakaoulizwa siku ya Kiyama, ujue ya kwamba ukimfundisha mtoto wako swala, swala zote anazoziswali thawabu inakurudia wewe. Asema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi iliyopokea katika Sahihi Muslim, qala sallallahu alayhi wasallam, man daa ila huda kana lahu min al-ajri mithla al-ujuri man tabi'ah la yantaqisu au la yanqusu dhalika min ujurihim shay'a. Yeyote anayelingania mtu katika khairi, kisha mtu akaja akafanya hiyo khairi, basi yule mtu thawabu yapata, na ile thawabu ya hiyo khairi wewe pia wapata. Ahibati fillah, unapokuwa ni mwenye kumfundisha mtoto wako swala, faida ni kwako, thawabu ukiwa kaburini wapata thawabu. Na kila mtoto anaposwali, hata akiwa ni miaka 20 akaishi mpaka akiwa na miaka 100, wewe baba ndo chanzo, wewe ndo uliyemhimiza, wewe ndo ukafanya shikamana na swala, ukahakikisha amejua, thawabu hiyo inakurudia wewe. Kando na hayo, mtoto wako anaposhikamana na swala, ujue ya kwamba Allah ndo anamhifadhi. Katika njia kubwa ya mtoto kuhifadhika kutokana na shari, kutokana na sheitani, kutokana na sihr, kutokana na ain, ni mtoto kushikamana na swala, hasatan salat al-fajr. Asema Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, man salla al-fajr fi jamaa fahuwa fi dhimmati llah. Mtoto anapokuwa ni mwenye au mtu anapokuwa ni mwenye kuswali, yeyote anayeswali salati al-fajr msikitini, basi anaposwali na jamaa anakuwa chini ya ulinzi wa Allah subhanahu wa ta'ala.
Hutaki mtoto wako Allah kulindie? Hutaki Allah kuhifadhie mtoto wako na macho ilivyokithiri zama hizi na hasad na ain na sihr? Hakikisha swali salat al-fajr na aswali msikitini kama ni kijana, hata akiwa na miaka 7. Maashara almuslimin, mtoto atakuwa ni mtoto mwema akiwa anakuwa ni mwenye kushikamana na swala. Mtoto wako akishikamana na swala, basi mjue atakuwa ni mtoto mwema, na ukifa huyu mtoto mwema atakufaa. Lakini mtoto wako ikiwa hashikamani na swala, basi ujue kwamba hasara kubwa itakufikia. Na hasara hii ni kwamba mtoto wako atakuwa ametoka katika Uislamu, bali ameingia katika circle ya kufar, ameingia katika circle ya munafiqin. Asema Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, al-ahdu alladhi bainana wa bainahum as-salah faman tarakaha faqad kafar. Ahadi iliyokuwa baina sisi na sio kwa Waislamu ni swala. Anayeacha swala si Mwislamu, amekufuru. Unapomfanya mtoto wako ashikamane na swala, umemwokoa kutokana na janga la ukafiri, umemwokoa kutokana na shimo ya munafiqin, umemwokoa ukamsukuma katika kundi la waumini na kundi la Waislamu. Faida ni kwako. Maashara almuslimin, njia 10 ambayo itakusaidia wewe kuweza kumhimiza mtoto ashikamana na swala. Njia ya kwanza ni wewe mwenyewe kuwa mfano mzuri. Wewe unapokuwa mfano mzuri, basi itakuwa na athari katika nafsi ya mtoto. Usiseme watoto kwa nini hawajaenda kuswali salatul fajr msikitini, na wewe mwenyewe umelala. Mke yaamsha watoto, nendeni mkaswali, lakini wewe baba umelala. Akuamsha wewe kama mume, nenda ukaswali, ameshindwa kukuamsha. Akaenda kwa watoto wake, amkeni, nendeni msikitini, watoto wanaenda. Hiyo si picha nzuri, kwa sababu watoto huamini yale ambao wanaoyaona wala si yale ambao wanaoyasikia. Children believe what they see more than what they hear. Waweza kumzungumzisha mtoto ukamwambia mambo mingi, lakini hakuna athari kubwa kwa mtoto kama yale ambayo anayoona na macho yako. Maashara almuslimin, hakuna njia kubwa iliyokuwa na athari kama vile wewe kuwa mfano mzuri. Atamuruna an-nasa bilbirr wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitab afala taqilun. Nyinyi hamna akili, asema Mwenyezi Mungu. Mambo gani haya? Mwamrisha watu mema na nyinyi wenyewe hamufanyi. Maashara almuslimin, katika mambo ambayo yatakayokuhimiza, jambo la pili ni kufaulu kwa mtoto wako akhira iwe ni muhimu kwako kuliko yeye kufaulu duniani. Wazazi wamekuwa ni wenye kughurika na dunia. Akiona mtoto amesoma, amefanikiwa, amepasi shule, amekuwa ni mwenye kupata kazi nzuri, lakini mtoto haswali, haimsumbui. Lakini ikiwa mtu atakosa kufanikiwa na akifail shule, aona kwamba ni kitu kubwa. Ukitaka kufanikiwa katika malezi ya mtoto wako, hamu yako ya mtoto wako kufanikiwa akhera iwe ni kubwa zaidi kuliko hamu yako yeye kufanikiwa duniani. Wala haiwi sawa. Kama mzazi wamtakia mtoto wako mafanikio duniani na akhera, lakini haiko sawa. Haiko sawa mbele ya macho ya Mwenyezi Mungu, hata mbele ya macho ya waumini na malaika wake. Maashara almuslimin, anayetaka kufaulu katika malezi ya mtoto wake, hamu yake kubwa iwe vipi nitamuokoa mtoto wangu na moto wa Jahannam? Vipi nitafata aya ya Mwenyezi Mungu, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Lakini ikiwa mtoto amshwa aende shule, lakini haamshwi kuswali salata alfajr, ujue ya kwamba wewe kama mzazi umetanguliza dunia yake kabla akhira. Na huyu kesho akiwa mkubwa, sunna ya Mwenyezi Mungu ni hii, Anayekuwa ni mwenye kumshikia ngumu mtoto wake ashikamane na haki ya Allah, achunge, chunga swala, Mwenyezi Mungu atamlipa. Allah ni ashakur. Kesho huyu mzazi akikuwa amezeeka, Allah atafanya wale watoto wachunge haki ya mzazi. Lakini man dhayya haqa Allah fi auladi, yule ambaye apuuza haki ya Allah katika watoto wake, muhimu watoto wale raha wapumzike, hachungi haki ya Allah, anapozeeka Allah subhanahu wa ta'ala atajalia wale watoto kama vile hawa ulivyowafanya wapuuze haki ya Allah akiwa mdogo, basi hawa wakiwa wakubwa na wewe ushazeeka, hawa watoto pia watakuja kupuuza haki yako. Asi aqil walidain jazaan wifaqa. Njia ya tatu ya kuhimiza watoto washikamane na swala ni kuwa na subra. Usiende nyumbani ukasema from now, from today you must pray, ukafanya kwa wiki moja ukaacha. La, hadha mashru' al-umr, hii ni project ya umri wako wote. Hata akioa, akiwa mtu mzima, kwa nini sijakuona msikitini? Ni project ya lifetime, lifetime project. Allah subhanahu wa ta'ala atuambia, wa'mur ahlaka bis-salati wastabir alayhi, kuweni na subra katika hili jambo, msifanye siku mbili siku tatu mkaacha. Hii ni mashruu ya mwaka, ya umri wako wote. Hii ni project ya umri wako mpaka uingie kaburini. Hamu yako ni kwamba watoto wako wasimamishe swala, hata kibalighi, akiwa university, akiwa mtoto yuko mbali na macho yako, amwambia mwanangu, fanya bidii katika masomo, lakini kabla hapo fanya bidii katika swala. Mimi siko na wewe, uko university, na hapo ndo watoto wetu wengi wanafeli. Mtoto amezoeshwa asubuhi amka uswali, mtoto amezoeshwa amka nenda ukale, kisha akipata huria, akipata freedom, akienda university, yule mtoto anakuwa ni waste. Kwa nini? Kwa sababu hana kamera ya mzazi, hana muraqaba. Mzazi hayuko, haswali. Mzazi hayuko, bali hasomi. Mzazi hayuko, bali hata darasa haendi. Na university si kama high school uenda kuchukua report form. University mtoto yeye ndio huchukua results zake. Maashara almuslimin, yataka subra. Njia ya tatu ya kuhimiza watoto washikamane na swala ni washikamane na swala na uwahimize leo, kesho, kesho kutwa, ni kila siku lazima uwahimize. Jambo lingine katika njia ya nne ya kukusaidia uweze kuwafanya watoto wako washikamane na swala, hasatan salat al-fajr, uhakikishe watoto walale mapema. Lakini ikiwa kijana yualala saa 5, saa 6, saa 8, sababu nini? TikTok. Sababu nini? Amazon Prime. Sababu nini? Netflix. Huyo hawezi kuamka salat al-fajr. Kata internet, zima, usinunue bundles, lakini uhakikishe mtoto alale mapema. Mwanadamu yeyote ambaye hafanyi usiku kuwa ni usiku na mchana kuwa mchana, haizi kuishi maisha utulivu na raha. Lakini tukifata sunna ya Mwenyezi Mungu, waja'alna al-laila libasa waja'alna an-nahara ma'asha, usiku ni giza, ni wakati wa kupumzika, na mchana ni wakati wa kwenda kutafuta riziki na kufanya kazi na kusoma, huyo ataishi maisha mazuri. Lakini idha qalaba al-mizan, mizani ikienda juu na chini, ikawa mtoto yuakesha usiku na mchana yualala, wallahi hafanikiwi katika dini yake wala hafanikiwi katika dunia yake. Bali as-salaf, Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu alikuwa akiwakataza watoto warudi kulala baada salati al-fajr, akamwambia hakuna kulala. Sasa ndo Mwenyezi Mungu hugawanya riziki na nyinyi mwenda kulala. Maashara almuslimin, tuchukue sababu ya kuchunga wakati ya watoto. Tuhakikishe usiku ni usiku na mchana iwe ni mchana. Tuhakikishe walale mapema, na kila sababu ya wenye kuwafanya wasilale mapema tuwaepushe nao. Sababu nyingine ulama wametaja, Ya Allah subhanahu wa ta'ala kukusahilishia watoto wako kushikamana na swala, hasatan ikiwa ni watoto wadogo. Tusiwakataze watoto wadogo wakija mapema kuswali safu ya kwanza. Naam, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam amesema, liyalini minkum ulul ahlami wan nuha, waje nyuma yangu waliokuwa na elimu na busara, lakini ni nyuma ya imam. Lakini mtoto yuko upande wa kulia, tuambia toka safu ya kwanza, amekuja mtu kuchelewa. Hii inavunja moyo wa mtoto. Tuwe na usawa katika msikiti. Allah amejalia kwamba katika dini yetu kuna usawa na uadilifu. Makatazo haijakuja kuwakataza watoto kuswali safu ya kwanza. Kile kilichohimizwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni watu wawili au watatu nyuma ya imam. In case ikitokezea imam asahau au imamu jambo limpate, aweze kuingia ama aweze kumrekebisha. Lakini safu ya kwanza tunawakataza watoto bi ayi haq. Mtoto amekuja mapema tunamkataza kwa nini? Kwa msingi gani? Aja mtu kuchelewa, ametoka kutawadha, amvuta kola mtoto aingia yeye, bi ayi haq. Katika mambo ambayo yatatusahalishia kuwahimiza watoto ni kupenda msikiti na kufanya usawa ndani ya msikiti. Anayekuja mapema aachiwe. Maashara almuslimin, sababu nyingine yenye kutusahalishia watoto wetu washikamane na swala ni kuwaombea dua. Huwezi kufanikiwa bila Allah kukusaidia. Lazima utafute msaada wa Allah subhanahu wa ta'ala. Angalieni Ibrahim alayhi salam, wa huwa nabiyullah wa khalilullah wa ulul azmi min ar-rusul. Hakuna kiumbe bora mbele ya macho ya Mwenyezi Mungu baada ya Mtume Muhammad kama Nabiiullah Ibrahim alayhi salam. Aliomba dua, na dua hiyo Allah akaiweka katika Qur'ani. Kila tunapoisoma Qur'ani katika suratu Ibrahim tunaisikia dua na tunaisoma, akisema rabbi ja'alni muqima salati wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal dua. Rabbi ja'alni, e Mola nijalie mimi, rabbi ja'alni, nijalie mimi muqima salat, nisimamishe swala, wa min dhurriyyati, na kizazi changu na watoto wangu Ismail na Ishaq na watoto wao wawe ni wenye kusimamisha swala. Omba dua hii, wallahi dua hii utaona athari yake katika nafsi yako, utaona athari yake katika maisha yako. Bali mmoja katika dada zetu alimfanyia ziara mmoja katika akhawati. Alipofika pale aliona hali ya kuridhisha watoto wake. Wakati wa swala imefika, watoto wameenda wamechukua, wakatawadha, wakaswali bila yeye kuambia lolote. Amefanya training kwa miaka mingi na alikuwa akiomba dua hii. Yule akamuuliza, mimi nina taabu na watoto wangu na swala zao, umefanikiwa vipi? Asema vile mnavyofanya tu, lakini mimi naongeza dua hii, rabbi ja'alni muqima salati wa min dhurriyyati. E Mola, nijalie mimi nisimamishe swala na kizazi changu kiwe ni kizazi chenye kusimamisha swala. Maashara almuslimin, katika njia ambayo itatusaidia watoto wetu kushikamana na swala ni kutengeneza mazingara mazuri ndani ya msikiti. Kundi ipatikane ya watoto wanaswali pamoja, wanafundishwa pamoja, wanakuwa ni wenye kushikamana. Hakuna rafiki mzuri mtoto aweza kupata kama rafiki anayekuja ndani ya nyumba ya Allah. Mwenyezi Mungu hutia baraka katika urafiki huo. Wewe mwenyewe mtu mzima, angalia yule rafiki unayempata ndani ya nyumba ya Allah ni tofauti na yule unayempata nje, kwa sababu mmejuana katika nyumba ya Allah. Lazima watengenezwe kundi, watoto wahimizwe, wafanye mambo pamoja, wafanye activities pamoja, itatusahalishia. Kwa sababu wewe mzazi inakuwa ni vigumu kwako katika kulea mtoto wako ikiwa katika mtaa mzima ni yeye peke yake ndio aenda msikitini na wenzake waenda kucheza mpira, lakini wakacheza mpira, ikifika wakati wa swala waje pamoja. Hii inamshajiisha ile mtoto. Kando na hayo na kutafuta mazingara mazuri, unapomkumbusha mtoto wako kuswali, njia nyingine ya kumhimiza mtoto ni kumzungumzisha kwa njia nzuri.
Angalieni Luqman al-Hakim alipomwamrisha mtoto wake aswali, hakumwambia punda wewe huswali wewe. La, ya bunayya aqimi salah, mwanangu, my child, my child, establish your prayer. Wewe ni mtoto wangu, sitaki uangamie. Lutful kalam, maneno mazuri. Lakini pindi tunapoamsha, we kazi kulala, we amka, tariku sala, hii haisaidii. Lakini katika njia itakayokusaidia mtoto wako asimamishe swala ni umwambie kwa njia nzuri. Maneno mazuri hufaa watu, maneno mazuri hulainisha moyo, maneno mazuri husahalisha mambo, maneno mazuri hutoa hata nyoka mpangoni. Lakini kaswa, njia ngumu na kuwamwagilia maji wanapolala, wakiambia kwamba kwa nini uswali, au kuchukua mkanda na kuwachapa, hiyo si uslubu mzuri. Mwanzo mtoto wamshtua katika usingizi, lakini maneno mazuri, ya bunayya aqimi sala, mwanangu amkeni swala. As-salatu nur, swala ni nur. Awwalu ma yuhasabu al-abdu yawm al-qiyamah as-salah, jambo la kwanza mtakaoulizwa siku ya kiyama wanangu ni as-salah. Amkeni. As-salatu khairun minan nawm, swala ni bora kuliko usingizi, amkeni. Hii ni katika uslubu ambao ulama wametaja itakusaidia kuweza kuwahimiza watoto kushikamana na swala. Njia nyingine ulama wametaja ni kuwa ambayo itakayokusahalishia watoto wako washikamane na swala ni kumweleza mtoto thawabu ya mtu anayeswali, namna Allah atakavyombarikia. Mkumbushe watoto wetu wanaswali, saa zingine hawajui kwa nini wanaswali, wakuswalia wewe, lakini mweleze swala ni kwa faida yako. Mweleze nuru anayopata, khair anayopata, baraka anayopata, usahali anayopata, uwepesi anayopata. Lakini inapokuwa hali mtoto aswali na hajui kwa nini aswali, msichana yovaa hijab hajui kwa nini wamvisha hijab, we must explain. Katika njia nyingine ulama wamesema at-tarhib, at-targhib kuwahimiza, at-tarhib kuwaogopesha. Mwambie wanangu, kaburini mtapata kichapo kama hamswali. Mwanangu utapata mateso kama huswali. Mwanangu anayeacha swala hafanikiwi duniani na akhera. Kumweleza na kumfundisha hasara ya mtu ambaye haswali, bali yule asiyeswali anaondoshwa katika daira, anakuwa ni mwenye kutoka katika kundi la Waislamu. Je, mwanangu waridhia wewe utoke katika kundi hilo? Ambaye hayuko katika kundi la Waislamu apata hasara. Waridhia mwanangu? Waridhia upate moto wa Jahannam? Waridhia upate adhabu kaburini? Maashara almuslimin, katika njia ambayo itatusaidia sisi kuwahimiza watoto ni at-targhib wa tarhib. Kadhalika kueleza hizi swala tano ni kwa faida yetu. Kwa siku tutaswali mara tano ambazo ni za faradhi, na kila swala yachukua dakika 10. Kwa siku ni dakika 50. Na wewe kwa siku you have 24 hours, uko na masaa 24, na kila saa moja ni dakika 60, 60 minutes. 24 times 60 in a day you have 1440 minutes. Kwa siku na dakika 1440, 50 tu msalie Mwenyezi Mungu. 1390 minutes, do what you want. Swala ni simple, swala ni sahali, lakini nafsi inatuonesha ni kitu ngumu. Sheitan anatuonesha kwamba hii kila siku kufanya hivi ni mambo mazito. Maashara almuslimin, katika mambo ambayo itatusaidia kama jamii ya watoto wetu kushikamana na swala ni wewe kumhofia huu mtoto. Ujue ya kwamba afadhali ni msukume asiingie ndani ya moto wa Jahannam, kwa sababu mtoto asiposwali, kama kweli wampenda, hutataka ingizwe motoni. Katika njia ya mwisho ambayo ulama wametaja yatakayokusaidia uweze kupata mtoto ambaye anayeswali na ukamhimiza ni kushirikiana na imamu wa msikiti. Kama waenda safari, imamu naenda safari, lakini huyu niambie kama yuaja msikitini ama haji.
Kushirikiana na imam ambaye yuko msikitini kila siku, yuko msikitini kila swala, itatusahalishia katika malezi. Lakini wewe ukiwa umekuwa mgonjwa ama umeenda safari ama mambo yako ni mingi, Allah ameleta sababu. Imamu ni katika majukumu yake kuangalia wanaoswali nyuma yake, na katika njia ambayo itakayokusahalishia ni kumhusisha katika maisha ya mtoto wako upande wa swala, kwa sababu hawa watoto wasiposwali basi tutakuwa na hasara. Kumalizia katika khutba yetu hii ya leo, kuna vijana wamekuja kutoka Mombasa, wanajulikana kama Pious Path Project. Vijana hawa nawajua na ni mandugu zangu katika imani, na nimeshirikiana nao katika kufundisha watoto kuswali na kufanya workshop katika mji wa Mombasa. Kwa mara ya kwanza wamekuja katika msikiti huu wa Adam, wataka kuwafundisha watoto wenu namna kuswali. Shirikianeni na nao insha Allah. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wa kafa wa sallallahu ala nabiyhi al-Mustafa. My beloved brothers and sisters, just to summarize on what we talked about, we mentioned the importance of salah in our lives and in the lives of our children. You benefit from the prayers of your children whenever they establish prayers in their lives. Allah will protect them. Allah will make them righteous children who will remember you when you're in your grave. Allah subhanahu wa ta'ala will reward you for every prayer that they pray if you taught them how to pray and you help them to establish prayer in their lives. And teaching your children how to pray and commanding them to pray does not start at the age of puberty, but rather it starts when they're at the age of 7. In a narration that was narrated by Imam Ahmad fi Musnadi and Abu Dawud fi Sunani, the Messenger of Allah sallallahu alayhi wasallam says, command your children to establish prayer at the age of 7. By the age of 10, if they do not pray, you are allowed to beat them and punish them. But in a way, you're supposed to discipline them. How can you help your children? Or what are the things that will help you to make your children establish salah? The scholars have mentioned more than 10 ways. But just to summarize, first is by setting an example yourself. You cannot tell your children to establish prayer, yet yourself you're not establishing prayers in your life. Secondly, is you having the urge and seeing the importance of your child to succeed in dunya and akhirah, but also prioritizing their success in akhirah more than dunya. Thirdly is being patient and exercising patience in your life. You just don't go and command them for a few days and then you leave them. This is a project of a lifetime. You will keep on commanding them until the day you go to your grave. Fourthly, one of the ways that the scholars have mentioned is to accommodate the children in the masajid, and when they come early and they approach the first line, do not remove them and discourage them. As long as we have few, 2, 3 people behind the imam, the whole saf, it's allowed for our children to pray. But do not discourage them when they come early and you remove them from the first line, saying that these are children, they are not supposed to pray in the first line. One of the ways that the scholars have mentioned that will help you in establishing salah in the life of your children, or in the lives of your children, is by reminding them the virtues and what they benefit from salah, and telling them how simple salah is and how easy it is, that it just takes 15 minutes of 1,440 minutes of their day. 1,390 minutes, let them do what they want. But it just takes 50 minutes. Also reminding them of the punishment and the torment in the grave and also in the hereafter if they do not establish prayers in their lives. One of the ways that the scholars have also mentioned is making dua The same way Nabiullah Ibrahim used to make dua for his children, that Allah helps him to establish prayer and He helps his progeny and children to establish prayer. Rabbi ja'alni muqima salati wa min dhurriyyati. Another way that you should also use to encourage your children to pray is how you remind them to pray. We should avoid harsh tones and words of discouragement and insults, but rather follow the example of Luqman al-Hakim when he said, Ya bunayya aqim as-salah, my dear son, my dear child, establish salah. And using similar words like as-salatu khayrun min an-nawm, prayers is better than sleeping. Ma'ashar al-Muslimin, one of the ways that also will encourage you to help your children establish prayers in their lives is by you wanting them not to enter Jahannam. The moment you have that urge and you feel like it's important that I save my children from Jahannam, believe you me, you will not let them sleep. You will not let them sit around when the time of prayer comes. Last but not least is cooperating with the Imam of the Masjid and asking him to assist you and help you and working closely with him so that your children can be able to establish prayer. And whenever they are not seen in the masajid, your Imam would ask, where is your son? Ma'ashar al-Muslimin, these are some of the few ways that will help us establish prayers in the lives of our children. Ibadallah, inna Allah amarakum bi amrin bada bihi bi nafsi wa thanna bi malaikatihi al-qudusi wa thalatha bikum ibadallah haythu qala inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. وارض اللهم على أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان ذو النورين وأبي السبطين علي بن أبي طالب. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله الجليل الكريم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.